Mara baada ya klabu ya Yanga kutinga kwenye makundi ya CAF Champions League, na hizi hapa ndo timu ambazo Yanga ataenda kukutana nazo kwenye makundi. Ni timu tatu ambapo zitakamilisha timu nne akiwemo na yeye. Kwanza ngoja nianze kukusomea mapoti au pots ambazo timu zote zimepangwa. Tutaanza na poti ya kwanza. Yupo Al Ahly ya kumlazi Al Ahly ya Egypt, lakini poti ya pili yupo AS FAR Rabat Club ya Morocco, wakati ya tatu ni Mamelodi Sundowns ya South Africa, lakini ya nne kuna Esperance de Tunis ya Tunisia. Wakati poti ya pili kuna CR Belouizdad ya Algeria, lakini kuna Raja Casablanca ya Morocco, kuna Dar es Salaam Young Africans ya Tanzania, lakini pia kuna Pyramids ya Egypt. Wakati poti ya tatu kuna Al Hilal Omdurman ya Sudani, kuna TP Mazembe ya DRC Congo, kuna Orlando Pirates ya South Africa na AMS Alger ya Algeria. Wakati poti ya nne kuna AS Manyema Union. Ya pili kuna Joliba SD Bamako. Ya tatu kuna GD Sagrada Esperança. Wakati ya mwisho ni State de Abidjan. Hizi ndo timu ambazo zinaunda makundi ya CAF Champions League. Sasa kwenye haya makundi ukiangalia Yanga yupo pot namba 2 ambapo yupo na CR Belouizdad na yupo na Raja Casablanca na Pyramids. Kwa maana hiyo kwenye hii poti manake Yanga hakuna timu yote ambayo atakutana nayo kwenye hatua ya makundi. Kwa Yanga hapa kila kundi kati ya haya makundi matatu aliyobaki atachukuliwa mmoja mmoja ambaye ataenda kukutana na Yanga ili kutengeneza timu nne. Kwa maana hiyo kwenye poti namba 1 aidha Yanga atakutana na Al Ahly ya Egypt au akutane na AS FAR Rabat ya Morocco au akutane na Mamelodi Sundowns ya South Africa au Esperance de Tunis. Mojawapo kati ya hizi zote nne Yanga ataenda kukutana nayo. Lakini kwenye poti namba 3 pia atachukua mmojawapo kati ya Al Hilal Omdurman ya Sudani, aidha au TP Mazembe au Orlando Pirates ama AMS Alger ya Algeria. Huku nako atachukua mmojawapo kati ya hizi timu. Lakini na mwisho ataenda poti la nne, napo atachukua mmojawapo kati ya AS Manyema Union au Joliba SD Bamako au Sagrada Esperança au State de Abidjan. Pia huku atachukua mmojawapo ambaye ataenda kukutana naye na kutengeneza timu nne akiwemo na yeye. So Yanga hili ndo kundi lake ambalo ataenda kutengeneza, na haya makundi yatapangwa siku ya tarehe 7 mwezi wa 10 saa 8 mchana, ambapo ndo haya makundi yataenda kupangwa kwenye makao makuu ya CAF huko Egypt, Misri. Kwa tusubirie tuone Yanga atakutana na nani. Ukiingia hapa kwenye group kwenye poti namba 1, kwa aidha atakutana na Al Ahly ambaye ameshawahi kukutana naye hata next season, hata last season ambapo walikuwa na Al Ahly kwenye kundi lao, lakini pia kulikuwa na CR Belouizdad na Yanga akafanikiwa kupita. So hapa Yanga mtu ambaye aidha kwenye poti namba 1 hajawahi kukutana naye ni AS FAR Rabat na Esperance de Tunis. Hawa ndio hawajawahi kukutana nao, lakini Al Ahly na Mamelodi Sundowns ameshacheza nao. Lakini ukiingia kwenye poti namba 3 pia kuna Al Hilal Omdurman, Yanga hajakutana nao bado, hajacheza nao, lakini TP Mazembe ishacheza nao na akawafunga nje ndani. Lakini Orlando Pirates Yanga hajakutana nao na ASM Alger hajakutana nao. So hapa pia tutaangalia. Lakini pia kwenye poti nambari 4 kuna AS Manyema Union, Yanga ishawahi kuchezaga nao zamani huko, so kwa hivi karibuni hatujaona. Lakini kuna Joliba SD Bamako bado hatujaona wakikutana na Yanga. Lakini kuna Sagrada kuna Sagrada pia Esperança bado Yanga hajacheza nao, na State di Abidjan Yanga ishacheza nao miaka ya nyuma huko, so hizi siku za karibuni bado hatujaona. So tusubirie ni timu gani ambazo Yanga atapangwa nazo na atakuwa kundi moja. Ni hapo tarehe 7 mwezi wa 10.
Mwaka huu ndo makundi yatatajwa.